Kama nilivyokuahidi, nitakuwa naye wakili Njeng'a Mwangi hapa kwa stesheni yetu ya Radio Jambo. Tuzungumzie hili swala la ICC, manake tena tumeona limezungumziwa na tunataka tukujue ni yapi sasa mapya ambaye koti hii inazungumzia. Asante sana kwa kuja tena stesheni yetu ya Radio Jambo, Njeng'a Mwangi.
Asante sana Bwana Mwololo, na mimi nafurahia tena kurudi katika stesheni yako ambayo yasemekana ndiye ina wasikizaji wengi sana katika nchi ya Kenya leo.
Swafi.
Yeah.
Tuangazie latest development kwa hii kesi ya ICC ni ipi? Maanake tunaona tu kwa vyombo vya habari, tunaona kwenye runinga ICC nasema masuala kesi za Kenya na wanaendelea kutoa matamshi. Hebu tuweke sawa.
Tukiangalia kutoka mwanzoni, kesi za Kenya ni zile ambazo zilikuja kwa sababu ya shida tuliyokuwa nao mwaka Disemba 2007 na Januari 2008.
Ndio. Ndio.
Pale ukirudi nyuma pale utamkuta wakati mkuu wa mashtaka wa koti la jinai la ICC Moreno siku hiyo alikuwa akasema, akaenda akaomba ruhusa kuchunguza habari ya Kenya, kwa sababu alisema kulikuwa na shida Kenya na kuna watu ambao kulikuwa na mauaji holela na mambo mengine ya kikatili ambayo yangetakiwa yachunguzwe na lile koti.
Ndio. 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 Ndio.
Akapewa ruhusa akafanya hivyo. Akarudi pia kule kwa koti lile akaomba akasema amefanya uchunguzi wake na hapa nimeona watu sita ambao ndiye wanaonekana walikuwa na hatia.
Okay.
Akawataja wale sita.
Ndio.
Sitarudia majina yao, lakini kwa muda ulioenda kati ya wale, kutoka wale sita, wanne wameondolewa lawama na lile koti na kesi zao kutupiliwa mbali.
Ndio. Ndio.
Kesi kabakia tu mbili, ile inayomhusu Deputy President na radio presenter huyu Joshua Sang.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hii kesi imeendelea sasa. Hii ndio kesi tu kutoka kwa zile kesi sita, hii tu ndio kesi ambayo imeenda to hearing kwa trial chamber.
Ndio. Ndio.
Ukaona ya kwamba iko na shida nyingi sana. Kila wakati ukiwakuta utakuta kumekuwa na mashahidi ambao wametoa ushuhuda ambao umetokea kuwa ni kisingizio, wengine ukakuwa unatofautiana yale ambao walikuwa wamesema kwa statement zao imetofautiana na yale ambao wamesema kotini.
Ushuhuda. Ndio. Ndio.
Nikienda tu mahali pamoja tu niseme kuna mwaka Oktoba mwaka uliopita kuna mshahidi mmoja alienda akasema kulikuwako na mkutano katika December 64 Stadium kule Eldoret ambapo Deputy President na former Prime Minister Raila walikuwa wanachangia mambo ya ODM.
Ndio. Ndio.
Akasema ni 64 Stadium na akapeana description ya vile 64 Stadium iko mahali kuna dais mahali watu wanakaa.
Ndio.
Wakati ameonyeshwa filmu ambayo ilikuwa ya mkutano wa siku hiyo, mkutano ikawa ilikuwa katika Huruma Grounds.
Ndio. Kwa hivyo alikuwa aseme ukweli.
Kwa hiyo unaona ya kwamba ile tu ni moja tu ya nyingi ambayo unaona hakukuwa na ukweli.
Ndio.
Baadaye ukakuta kuna mashahidi wengi ambao walikuwa wamepatiana statements, lakini mwishowe wakasema zile statements ambao walipatiana, yule ushuhuda ambao uliandikwa na wachunguzi wa ICC walikuwa wamemwekelea
Ndio. Deputy President.
Deputy President.
Ndio.
Wakasema walikuwa civil society na wale wachunguzi wa ICC walikuwa wamewapa pesa na kuwaahidi maisha ya kifahari kule Ulaya wale na familia zao, na ndiye walitoa ushuhuda wa uongo kumuhusisha Deputy President na yale ambayo yalitokea Disemba na Januari, Disemba 2007 na Januari 2008.
Ndio. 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 Ndio.
Na wakasema hawataki kamwe, wamejitoa mpaka wakatia sahihi affidavit za kusema hawataki hata kwenda kwa lile koti kwa sababu walikuwa wametoa ushahidi wa uongo.
Wametoa ushahidi wa uongo. Ndio.
Koti wamesema hivyo, na kawaida huwezi kumshurutisha mshahidi kwenda kutoa dunia nzima.
Huwezi mlazimisha shahidi. Dunia mzima kuna sheria kama hiyo.
Lakini Bensouda akaomba lile koti ya kwamba hawa washahidi walazimishwe kutoa ushuhuda kwa njia yoyote. Kwa hivyo kwa hii tunajua walifanya ile ushuhuda kutumia teknolojia ya video conference.
Ndio. Ndio.
Na kila mmoja wa wale, nafikiri walikuwa washahidi sita, kila mmoja wao alisema yale ambao waliweka sahihi katika uchunguzi ule wa kwanza ilikuwa ya uongo, na wakasema ushuhuda huo ni wa uongo na Walishurutishwa, wengine wakasema waliahidiwa maisha ya kifahari ndio wakatoa yale mambo.
Ndio. Okay.
Kwa hivyo ni uongo.
Okay.
Prosecutor akaomba mahakama iwaite wale watu ambao tunaita kwa kisheria hostile witness.
Ndio.
Hostile witness kusema ni shahidi wako. Shahidi wako ni lazima umuulize maswali vizuri. Lakini kama ni akiwa ameitwa na koti hostile witness, waweza kumuuliza maswali kama ya cross examination.
Okay. Hapa kwa hapa.
Hapa kwa hapa. Sasa hata waweza kumfanya ajicontradict ama aseme yale ambayo sio.
Ndio.
Koti likasema hivyo, lakini wale washahidi mwishoni walikuwa kila jibu walilotoa ilikuwa ya kuonyesha ushahidi wao ni wa uongo, na yale ambao walikuwa wamesema Deputy President alihusishwa na vita ya 27 28 haikuwa ya ukweli.
Okay.
Hiyo ikaendelea namna hiyo na wakatoa ushuhuda wao. Sasa tunagojea koti iendelee mbele.
Ndio.
Ukikumbuka mwaka wa 13 Novemba kulikuwa na ile tunaita Assembly of State Parties.
Ndio. Yes.
Assembly of State Parties ni nchi zote ambazo zimetia sahihi mkataba wa Roma.
Ndio.
Walikutana na wakasema mkuu wa mashtaka alikuwa anataka kubadilishwa kipengele cha 68 cha Rules of Procedure na Evidence.
Ndio. Ndio.
Na vile ile ilipitishwa, lakini ilipitishwa ile amendment vile ilikuwa inasema ni very simple.
Ndio.
Ilikuwa inasema ushuhuda wa watu ambao hawawezi patikana na walikuwa wameweka sahihi ama walikuwa wametoa ripoti yao hapo awali, lakini hawawezi patikana, tuseme wamekufa ama hawawezi patikana, ushuhuda wao ambao walikuwa umekuwa pre-recorded, ulikuwa umeandikwa hapo awali, waweza kuletwa kwa koti.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini hiyo kipengele kina raida kinasema ya kwamba ushuhuda kama huo ukitolewa, ambao ni mambo ambayo yalikuwa yameandikwa hapo awali, ni lazima kitu ya kwanza isimhusishe mshtakiwa na matendo yake ambayo ameshtakiwa, isimhusishe kamwe.
Ndio. Okay. Okay.
Ya pili, ni lazima kuwe wametafuta mbinu zote za kumleta yule hapa mahakamani, wameshindwa.
Wameshindwa.
La tatu ilikuwa ya kwamba ushuhuda hii section amendment 68 haiwezi kutumiwa kwa kesi ambazo ziko kotini ama zinaendelea kuchunguzwa.
Okay.
Kwa sababu tukisema kisheria tunasema huwezi pitisha sheria leo ambayo inaangalia nyuma, ambayo inaweza kumfunga mtu ama kumpata mtu na lawama kwa makosa ambayo yalifanywa jana na sheria imepitishwa leo.
Leo hauwezi tunga sheria leo na imfunge mtu ambaye alikosa jana.
Alikosa jana, hiyo ndio tunaita retrospective ama retroactivity, haiwezekani.
Haiwezekani. Okay.
Hiyo ni a general principle ya sheria ya criminal law, huwezi.
Okay. Okay.
Lakini yale yakiwa hapa, Bensouda alienda akaomba mahakama akasema hapa kesi yangu iko na shida, kesi yangu sina ushahidi ambao unaweza kikamilifu kuwahusisha washtakiwa na yale mambo ambayo yalitendeka ama ya makosa ambao wameshtakiwa.
Ndio.
Kwa sababu ya nini? Kwa sababu washahidi wamekataa kutoa ushahidi, kwa sababu washahidi wamekuwa wamehongwa, kwa sababu washahidi wamekataa kutoa ushuhuda.
Okay.
Lakini kumbuka ya kwamba kama wamekuwa wamehusishwa na hongo, kuna sheria ya Roma ambayo imesema ya kwamba mtu yeyote ambaye anaweza kuintimidate ama kuhonga washahidi amekosa, ako na kosa ambalo anaweza shtakiwa.
Kwa hivyo hilo ndio shtaka zinaweza kuletwa mbele.
Na wewe unajua kuna journalist mmoja hapa Kenya anaitwa nani yule ambaye Bensouda anataka ashtakiwe kwa koti hilo.
Hata maloya wawili wamewekwa on the watch list.
Ehe, kwa sababu ya kuwa yasemekana ya kwamba walihusishwa na kuhonga mashahidi.
Okay.
Lakini hii ripoti pia limesema hakuna ushahidi wowote ambao unaonyesha ya kwamba Deputy President ama Sang wamehusika na kuwahonga hawa.
Okay.
Kama koti imesema hivyo, kwa nini pia ikubali kuleta sheria ambayo kuleta ushahidi ambao uliandikwa na wale washahidi Ya kwanza wakakataa kutoa ushuhuda, kwa sababu njia ya kwanza na ya kipekee kabisa ya ushuhuda ni kutoa ushuhuda ambao tunasema ni oral evidence.
Ndio. Okay. Haya kidogo basi tukirudi nataka pia tuangazie swala lingine. Kama Ocampo alisema kuwa amefanya uchunguzi na ana uchunguzi wa kutosha na ana ushuhuda wa kutosha wa kuwashtaki waliohusika na hili swala, kwa nini tena koti hili linasema serikali ilikataa kufanya uchunguzi? Ocampo angesema alikatazwa, pengine tungemuelewa. Kabla sijafungua simu yangu, niko naye Njeng'a Mwangi ambaye ni wakili, tukijuzwa masuala ya ICC, maanake tumeona ripoti na habari nyingi zikiangaziwa. Hebu nielezee, kwa sababu koti inasema ya ICC serikali ya Kenya haikuhusika, haikuwasaidia kuangazia ama kuchunguza kesi hizi. Na swali ambalo ningetaka kujua, kama Ocampo alitoka Kenya akasema nimefanya uchunguzi, nimefanya kila kitu, sasa niko na ushahidi wa kutosha na niko tayari kuendelea na kesi. Hiyo si swala la utata. It's not a contradicting statement ukiangalia.
Vile Ocampo alisema na akapatia ulimwengu mzima ahadi ni kwamba amefanya uchunguzi wa kutosha katika yale mambo yaliyotendeka Kenya, na amechukua watu watatu kutoka upande wa ODM, upande wa PNU, akachukua watatu ambao alikuwa ana ushahidi wa kutosha ya kwamba wale ndio walikuwa na hatia zaidi kuhusu mapigano ambayo yalitokea mwaka 2017,
Ndio. Ndio. Na saba.
2007 na 2008.
Okay.
Akasema na ushahidi wa kutosha.
Wa kutosha. Na akaambia Jeff Koinange.
Akasema kinaganaga, na sio mara moja, sio mara mbili, akasema na ushahidi wa kutosha.
Ndio.
Lakini tukiangalia ushahidi ambao walitoa katika pre-trial ya hizo kesi zote mbili, ulikuwa ni ushahidi ambao hukutosha. Ndio ukakuta katika kesi iliyomhusisha rais, mara ya kwanza wakatoa General Ali. Pandi ya kesi ya pili wakaondoa bwana Kosgei katika kutoka pre-trial.
Ndio. Ndio.
Tukiendelea na kesi kidogo, umekuta kesi ambayo inaruhusu rais, ikaonekana kulikuwa ushuhuda ambao ulitolewa katika pre-trial ulikuwa wa uongo, kwa sababu mshahidi mmoja alijitokeza, alikuwa amesema kwamba ushahidi ambao alitoa alikuwa ameukana mwaka mmoja kabla ya pre-trial, lakini Ocampo alienda
Ndio. Okay. Akaupeleka tu. Aha.
akaupeleka kotini na akamuelezea jaji moja, huyu alikuwa ndiye jaji mkuu wa pre-trial, Tredenova, akamuelezea kwamba huu ushahidi mwenyewe ameukana, lakini kwa sababu hatutaki kuambia defense, kwa sababu wakijua watajua mahali huyo mshahidi yako na aweza kujipata matatani, lakini huu ulikuwa ni uongo.
Ndio. Ndio.
Ule ushahidi ukatumiwa na ndio ulitumiwa kumhusisha rais na bwana Muthaura. Wakati uliotolewa, wakati defense ilipatiwa ule ushuhuda, timu ya rais na ya Muthaura wakaomba mahakama kwamba kesi yao itupiliwe mbali kwa sababu mshahidi amesema alikuwa amekana ule ushahidi.
Okay.
Kesi ya Muthaura ikaondolewa, ya rais ikabaki, kwa sababu walisema kuna washahidi wengine wawili ambao walikuwa wameutoa ushuhuda na wanaweza kumhusisha. Kabla kesi haijaanza, wale washuhuda wawili ambao wanaitwa namba 11 na 12 katika ile kesi ya rais wakasema hata wale ushuhuda waliotoa ni wa uongo.
Wa uongo. Okay.
Kwa hivyo kesi ya rais ikatupiliwa mbali kabla ya mwezi wa 11 mwaka uliopita. Kama kesi ya rais imetupwa kwa sababu kuna ushahidi wa uongo na kwa sababu wale washahidi wametokea wakasema ule ushahidi walitoa ni uongo, hii kesi ambayo inamhusu deputy president, washahidi wamesema walitoa ushahidi wa uongo.
Ndio. Ndio.
Kwa nini Bensouda anataka ule ushahidi wa uongo utumiwe kuonyesha uhaki wa yale yaliyotendeka against vile provision ya Rule 68B inasema?
Okay. Haya, tuchukue simu kwanza kwa wananchi, alafu utatuambia ni nini wanaweza lazimisha ambaye iko kwa sheria. Kwa sababu kama kesi inaweza lazimishwa na kisheria itakikani, basi utuambie tunasimama wapi kama Wakenya ili tuelewe. Maana ni swala la utata na Mkenya anataka tu aelewe.
Kabisa kabisa kabisa.
Gertrude kutoka Ileo, karibu Radio Jambo.
Hello.
Hello, una swali ya kuuliza? Radio Jambo.
Hello.
Hello, una swali ya kuuliza?
Niko na swali Bwana Mololo.
Ndio.
Nina maswali mawili.
Uliza.
Sasa hivi kesi inavyoendelea ni kama haina uzito wowote. Ningeuliza wakili, wale walipoteza wapendwa yao wao na wale walipoteza maisha yao, ni nani atawatetea?
Ndio.
Swali la pili, kwa nini sasa kesi ya Deputy President na pamoja na huyu mwanahabari Sang isikwishe kulingana na vile hawa wanafuatilia kesi na sisi naye tunafuatilia, kuliko kupoteza taxpayers money?
Okay. Livondo kutoka Maua.
Habari ya Bwana Abraham.
Niko safi.
Okay, mimi ningeuliza wakili hivi, nchi zile wanachama wale wametia saini kwa Rome Statute kukutana mapema mwezi huu na Kenya ni mwanachama kweli kwa sababu lazima waulize hii kesi ya naibu wa rais itupiliwe mbali. Je, mwenyewe kwa ile tajriba alionayo ya sheria anaonelea hilo swala litachukuliwa kwa nini, kwa hali gani, bwana Abraham?
Amedi kutoka Kawangware.
Mambo Bram, naulizaje mimi kama kesi ya president mashahidi walisema ni ya uongo, si ndio?
Mzuri.
Na mbona tena ya makamu wa rais ya Ruto bado wanasema ni ya uongo? Kwani hao mashahidi nao walikuwa watu wakiona hizo vitu zote ni za uongo? Si wangesema tu za uongo zote kuliko kusema wanajua, wafika huko wanasema ni uongo.
Brian kutoka Gachie.
Sasa Bramwell.
Ndio.
Sasa ningependa kuuliza wakili hivi, kama wale mashahidi walikuwa wanatoa ushahidi wa uongo, wanaweza chukulia hatua gani?
Ndio.
Tunataka tujue hapo.
Okay. Okay, ndio masuala ambayo yanaangaziwa hapo kwa station yetu ya Radio Jambo tunaangazia. Steven, karibu Radio Jambo, una swali ya kuuliza?
Swali langu ni hili,
Ndio.
kwa kama hiyo kesi itaenda vibaya na hao washtakiwa hao waathiriwa watafaidiwa, hiyo mambo yao yatakuwa vipi?
Okay, asante kwa swali lako. Pastor Kinyanza kutoka Kangemi anakata simu sijui kwa nini. Mzalendo?
Halo bwana Mwololo.
Habari ya leo.
Mimi ningependa kuuliza wakili, hawa wanajua sheria vizuri sana.
Ndio. Ndio.
Mbona wasifike waende wakatetee vice president? Waone hii mambo yote ni uongo na wapinge hii kesi kabisa, wakataa hii kesi.
Okay. John, karibu Radio Jambo.
Halo, Radio Jambo.
Sema.
Ken kutoka Mauricio.
Swali yako ni gani?
Kaunti yangu ni Nakuru.
Swali lako ni lipi John? Ukiwa na mimi Bramwell Mwololo na wakili Njeng'a Mwangi. Maswali mawili ni matatu ambaye muhimu utatujibia. La kwanza, ICC mpaka leo haijatoa pesa kwa walioathiriwa na kuna trust fund ambayo hii pesa inatolewa. Kuna mtu anafuatilia hilo swala na ni kwa nini?
Lile swala limeulizwa mara nyingi mpaka limeulizwa katika last Assembly of States Parties ambayo ilikuwa kule New York mwaka Disemba, kwa sababu hii trust fund huwa imetolewa, ni pesa ambayo imetolewa na nchi zote ambazo zimeweka sahihi mkataba wa Roma, hata zingine hazijaweka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Zile trust fund hutumiwa kuwasaidia waathiriwa, wale ambao waathiriwa, kuwajengea manyumba, kuwajengea zahanati ama kuwajengea mashule ambayo yaliharibiwa.
Ndio. Yalichomeka. Okay.
Lakini Kenya kutoka 2007 mpaka leo, Bramwell, sasa hiyo ni Mwololo, ni siku ngapi?
Ni nyingi siku.
Ni miaka 8 haijatolewa hata senti moja.
8. Ndio.
Pale utajiuliza kwa nini.
Ndio.
Hii kesi ya Kenya ni kesi ambayo tu ni ya kipekee kwa sababu hapa ndipo prosecutor mwenyewe alienda kuomba mahakama afanye uchunguzi. Hizo kesi zingine zote zimekuwa ni kwamba Baraza la Usalama la United Nations limemuamuru akafanya uchunguzi, ama nchi yenyewe kama ni Uganda ama DRC Congo wakamualika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kenya tu ndiye alijialika, na ukaona kwa sababu alifanya
Okay. Uchunguzi.
uchunguzi ambao haukufaa.
Ndio.
Hii kesi imetumia mabilioni ya shilingi kwa yale ambayo hayangewezekana.
Okay.
Hii kesi inaonekana iko na utata kutoka mwanzoni, na vile ameulizwa mara nyingi. Unakumbuka ile kesi ya president, alipewa siku akaambiwa uambie koti muda fulani kabla hujaisha, kama unataka kuendelea na kesi uchukue tarehe ama utupilie mbali.
Ndio. Ama Okay.
Hii kesi kwa sababu ilianza, hata sisi tukiwa mawakili tumefundishwa kisheria ya kwamba ukianzisha kesi alafu ukute ina utata, una withdraw ile kesi.
Ndio. Ndio.
Unasema unaweza withdraw mara mbili, ku withdraw kabisa hiyo kesi uiondoe kabisa, ama unaweza kuiondoa useme upewe muda uende ukatafuta ushahidi.
Ushahidi mwingine.
Wakati utapata ushahidi urudi. Lakini hii koti imeonekana ya kwamba kwa kweli ni koti ambalo tulikuwa na imani sana sana.
Imani nayo.
Kwanza mimi mwenyewe niko na license ya kupractice katika hili koti.
Ndio. Ndio.
Nimefanya applications huko ile koti ambayo ya kuonyesha hii kesi ina utata.
Okay.
Kuuliza mahakama itufanye tuwe friends of the court ili tuonyeshe mahali utata huko kwa hii kesi, lakini kwa kesi zote mbili mahakama ilitupilia.
Mahakama, okay. Swala la pili, watu waliotoa ushahidi wa uongo mbona hawajachukuliwa hatua?
Yes. Yes. Hilo ni lingine. Unasema ya kwamba kama lile koti kuna kipengele ambacho kinasema ukitoa ushahidi wa uongo wewe una hatia, utashtakiwa kwa lile koti na waweza fungwa.
Yes. Ndio.
Hili koti halijatuonyesha witness hata mmoja ambaye ametoa ushahidi wa uongo akachukuliwa hatua.
Yeah. Na akachukuliwa hatua. Okay.
Haijatuonyesha isipokuwa ni huyu reporter ambaye Baraza ambayo wamesema aliinterfere na witnesses ambao wametoa summons, warrant of arrest yake ambayo ingali inakuwa contested katika kotini hapa High Court Nairobi na sasa Court of Appeal.
Ndio. Ndio.
Hakuna mwingine. Kama wanasema kumekuwa na widespread bribery ama kutolewa hongo kwa ama kushurutisha ama kuwatisha mashahidi, kwa nini hakuna mtu ambaye ameshikwa aambiwe wewe umekuwa?
Ndio. Okay. Ushuhuda wa kuonesha, ushahidi wa kuonesha kweli mtu amehongwa.
Hakuna. Na sasa ukiona ndio, yes,
Swali la tatu, tunajua hakuna kuapili. Sheria hizi ambazo unasema wanataka kufuata hazikubaliwi na sheria yoyote na koti yoyote duniani. Wakizilazimisha, tunaweza apili kama hakuna mahali ya kuapili?
unaona hakuna mahali ya kuapili, na ndio nasema sasa watu wamekosa imani na hili koti.
Ndio. Okay.
Laonekana hili koti lina mambo ambayo wana ajenda ingine ambayo si ya kisheria, tuseme yaonekana kama ni ya kisiasa.
Ndio.
Na njia ambayo mngesema kama mimi nikiulizwa, my opinion ni kwamba serikali ya Kenya kama vile Amerika ambayo ilikuwa imeweka sahihi mkataba wa Roma alafu ikajiondoa, ni lazima nchi ya Kenya ifanye haraka iwezekana kujitoa katika ile koti la jinai la ICC na kuanzisha mbinu ama njia ambazo kunaweza kuwa na koti kama lile lile katika Umoja wa Afrika.
Ndio. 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 Ne.
Hiyo ni lazima, kwa sababu ukiona mahali sisi mwananchi yeyote hujipeleka kwa mahakama bila kushurutishwa, kwa sababu ana imani ile ni mahakama inatumia ushuhuda na ni ya haki.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini ukiambiwa upelekwa kwa koti ambalo huna amani nalo, lile koti ndiye kwa Kiingereza tunaita ni kangaroo court.
Ndio.
Mahali utaenda utoe ushahidi ambao utatolewa hautatosha, lakini watakufunga. Vile hili koti linaonekana lina mwelekeo wa ile njia, na hiyo kwa kusema ukweli, mimi ningesema wakati umefika wa Kenya kusema enough is enough. Hatuna imani na hili koti, na serikali ifanye juhudi zote za kujitoa katika ule mkataba. Najua kuna sheria ilipitishwa na bunge mwaka uliopita la kujitoa mahakama, lakini unajua treaties kama hii mkataba, wale ambao wanaweka sahihi ni serikali, ni the executive.
Ndio. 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 Yeah.
Kwa hivyo executive ni lazima tu, na ile iko tu ni kuwapatia tu notice ya miezi 6, ati miezi 6 ikiisha Kenya itakuwa imejitoa katika hili koti. Pia Kenya inatakiwa itumie njia zote kufanya ya kwamba Umoja wa Afrika pia umelikemea hili koti na kuliambia kama hii kesi kama haitupiliwi mbali, kama wanataka kutumia sheria ambayo haina ukweli, basi Afrika nzima ijiondoe kutoka kwa huu mkataba.
Kuna wakili anaweza enda kuitisha pesa ya waathiriwa.
Hiyo iko
Kuna wakili anaweza jitokeza aseme naenda ICC na nawashtaki kwa kukataa kutoa hii pesa, ama sheria za dunia zinasema lazima hii pesa itolewe kwa idhini yao wenyewe.
hiyo ni idhini yao wenyewe, lakini unaweza uliza mahakama kwa nini pesa haijatolewa kwa waathiriwa.
Okay. Okay.
Hiyo inawezekana, lakini pia ni kuna mtu aliuliza wale ambao waliathirika. Kuna watu ambao wameshitaki serikali ya Kenya kwa kutokuwapa security wakati kulikuwa na ile shida.
Ndio. Ndio.
Watu wamepeleka kesi mahakama. Mkuu wa sheria amesema amekubali kunegotiate out of court settlement kwa hii kesi, na tunafikiria kila mtu ana haki ya kwenda kwa mahakama kuuliza compensation kwa kuwa serikali ilishindwa kumpa security, ulinzi wakati wa kutosha.
Ulinzi wa kutosha. Haya, na kuna mambo niliona jana kwenye gazeti na Wakenya wengi unajua si hatufuatagi.
Ndio.
Gavana wa Nairobi ametupatia nini sisi wakazi wa Nairobi?
Gavana wa jiji la Nairobi amewaambia wananchi ambao hawajalipa rates.
Okay.
Unajua watu vile wamefanya, watu hununua nyumba, akishalipa benki anafikiria sasa nyumba ni yake.
Waje wajalipa rate.
Nyumba ni yako, lakini iko kwa ardhi ya county government ya Nairobi, na ni lazima kuna pesa ambazo unalipa zinaitwa rates, na zile ndiye city government hutumia kukuletea services kama barabara, maji na kuokota takataka na kadhalika.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Kuna watu ambao hawajalipa miaka 10 ya 18.
Okay.
Sheria ya city planning inasema ya rates inasema hiyo nyumba yako unaweza shtakiwa na hiyo nyumba yako iuzwe kulipa ile pesa unadaiwa na city government. Kidero sasa, na hiyo inakuwaga na penalty ya 3% per month.
Okay.
Lakini Kidero, Governor Kidero amefanya vizuri sana, ametoa waiver.
Governor.
Akawapa watu siku 30. Hizo siku 30 amewatolea asilimia 90 ya penalties. That is 90% ya penalties zimetolewa.
Okay. Amefanya vizuri sana hapo.
Kwa hivyo penalty inakuwa imeachwa tu ni 10%.
Okay.
Unaambiwa, lakini lazima ufanye juu chini ulipe before the end of 30 days.
Ulipe in 30 days. Okay.
Ya pili ambayo amesema ni wamepitisha sheria inaitwa ya Regularization Act.
Ndio. Ndio.
Watu wengi, sheria ya planning inasema ukijenga nyumba ni lazima plan zako zikubalike na city planning.
Okay.
Serikali ikupe approval.
Ndio.
Nusu ya Nairobi imejengwa nyumba ambazo hakuna mtu alienda kuchukua approvals. Ukienda Githurai, uende Zimmerman, uende Kayole, uende Embakasi, hawajajenga nini ama Buruburu.
Ndio.
Unaona zile extensions wamejenga.
Ndio.
Zizo extensions hakuna approval.
Hakuna approval.
Wamepatiwa mwaka mmoja wa apply wapewe approval. Vile watafanya ni ukiapply na ulipe pesa, city government watatuma maengineer wao, wakiona nyumba ni sawa utapewa approval. Of course ikiwa sio sawa utaambiwa vile utatumia mbinu ya kuifanya iwe sawa, kwa sababu ndiye watu wasibomokewe na majumba vile wamekuwa wakifanya.
Sawa. Okay.
Kwa hivyo hiyo ni tuseme ni amefanya jambo nzuri sana, na watu wajitokeze hizo siku 30 walipe hizo rates.
Asante sana. Jambo nzuri. Walipe hizo rates, walipe rates sasa.
Ndio.
Asante sana Njeng'a Mwangi kwa kuja stesheni yetu ya Radio Jambo. Tutafuatilia kesi na ikiendelea tutakuita tena hapa uendelee kutujuza. Maanake tukisoma kwa vyombo vya habari tunaona tu tata.
Ndio.
Tunakushukuru sana.
Asante sana Bwana Sama.
Master.